Je, ushawahi kusikia kuhusu sinema The Lady of Heaven? Kwa wale ambao hawajui, hivi karibuni nchini Uingereza imetolewa filamu inayofahamika kama The Lady of Heaven, ambayo inakusudiwa kuwa wasifu wa Fatima radhiallahu anha, binti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Imewekwa katika muktadha wa kikundi la kishupavu la ISIS kumuua mwanamke aitwaye Fatima na mtoto wake wa kiume kuhadithiwa na bibi yake kisa cha Fatima radhiallahu anha. Kuna masuala mengi ya kujadili kuhusu filamu hii. Kwanza kabisa, mtayarishaji na mwandishi mkuu wa filamu hii ambaye ni mhubiri na msimamo wake mkali unajulikana sana hivi kwamba amefukuzwa kutoka nchi za Kiislamu na aliyokosolewa na waandamizi wengi wa Kishia na kujitengenezea jina kama kasisi wa kisasa wa Ushia wa maimamu 12. Je, unawafahamu maimamu 12 wa Kishia? Maelezo ni mengi kuhusu maimamu hawa, lakini kwa kifupi, inaaminika kuwa maimamu hawa 12 ndio warithi wa kiroho na kisiasa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kweli kusema kwamba hakuna mhubiri ambaye amezua utata katika zama zetu kuliko filamu hii iliyotengenezwa na yeye. Kwa hivyo, hata kabla ya kutolewa kwa sinema hii, sifa yake inayomwambata hakukuwa na sababu ya kutarajia matokeo yoyote chanya. Kuita filamu hiyo kufuru ni kudunisha neno kufuru, kwa sababu filamu hii ni zaidi ya kufuru. Madhumuni ya filamu hii ni kuzua hisia mbalimbali kutoka kwa Waislamu. Imekusudiwa kusababisha chuki za kimadhehebu na kuzua migawanyiko katika Uislamu. Uchafu wa sinema hii katika kipengele cha mshtuko na mshangao hauwezi kukanushwa. Filamu hii inatoa ukweli mbadala wa historia ambao hauna chembe cha ushahidi wa kihistoria wa kuunga mkono. Miongoni mwa mada zake ni madai ya kejeli kwamba Aisha radhiallahu anha na Hafsa radhiallahu anha walimwekea sumu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kusababisha kifo chake, ambapo inaonyeshwa kwenye filamu hii. Hali kadhalika wameonyesha Umar radhiallahu anhu akiteketeza nyumba ya Fatima radhiallahu anha na kusababisha kuharibika kwa mimba aliyokuwa nayo, na kwamba usunni wa kawaida ni sawa na ISIS. Uongo huo wa waziwazi unapoenezwa, hatuna lingine ila kusema ukweli na kuurekebisha. Picha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayoonyeshwa kwenye sinema, ambapo ni jambo ambalo hakuna sinema ya kawaida iliyowahi kudhubutu kulifanya. Wakati watayarishaji wanadai kuwa picha iliyoonyeshwa imetengenezwa na kompyuta, na ukweli ni kwamba mtu huwasilishwa na kuonyeshwa picha inayodaiwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe. Walakin kwa sababu fulani ya kushangaza hawakuonyesha sura na umbile la Fatima radhiallahu anha mwenyewe, ingawa sinema inapaswa kumhusu yeye. Kwa uwazi kuna kipengele chenye ubaguzi wa rangi ambacho kimeenea katika filamu nzima. Wakati wa kumwasilisha Ali radhiallahu anhu au mtu yoyote ambaye kundi la Kishia la maimamu 12 wangemsifu, waigizaji walio na ngozi nzuri na wanaopendeza kwa uzuri wametumiwa. Na wanapomwonyesha Abubakar radhiallahu anhu, Umar radhiallahu anhu na Aisha radhiallahu anha au sahaba yoyote ambaye kundi la Kishia la maimamu 12 hawamheshimu, kwa sababu ya kushangaza, mtayarishaji amechagua waigizaji wenye ngozi nyeusi sana, ambapo ni kuonyesha chuki iliyoko baina yao. Kwa uwazi, wazalishaji wa filamu wanahisi kuwa ngozi nyeusi inaonyesha sifa mbaya, lakini katika mchakato huu hawajaonyesha chochote zaidi ya ubaguzi wao wa wazi wa rangi. Ni watu kama Yasir Al-Habib na sinema kama hii ambazo kwa kweli huleta mambo mabaya zaidi ya madhehebu. Mwenyezi Mungu atuongoze kwenye hikma na tabia bora na haki. Amin.